Tuzungumzie muziki wa gospel Arusha. Wewe umekuwa hapa kwa muda mrefu. Kwa miaka ya nyuma na sasa hivi utofauti ukoje? Huduma inaenda kukua zaidi au bado kuna vitu vinahitajika?
Yeah. Kwa sasa hivi ninachotiwa moyo ni kwamba wahudumu wenyewe kama waimbaji wako so vibrant. Kwa kweli wanajitahidi, wanafanya vizuri, wanawekeza nguvu kwenye muda, wametoa muda wao, wanafanya mazoezi sana na wanafanya nyimbo nzuri na wanafanya kwa kweli kitu ambacho tunakiita ibada, kitu ambacho kwa siku za nyuma kilikuwa kinakosekana. Lakini tofauti ninayoiona iliyoko kwa wakati huu, tunakosa aina fulani ya watu kwenye events. Tunajikuta ni watu wa aina moja, hasa vijana ndo wanajitokeza sana kwa wingi, ndo wanajitokeza sana kwa wingi. Lakini pia ninachoweza kukisema labda ni kwa sababu ya mabadiliko ya aina ya mziki unaofanyika, kitu ambacho mimi sikilaumu sana. Vijana wanafanya mziki ambao kidogo is a little bit contemporary, na labda pengine unashindwa kuwa accommodate age fulani ya watu. Kwa hiyo hicho tu ndio kitu ambacho nakiona kama ndio kama gap iliyoko, ndio kama ombwe lililoko. Lakini zaidi sana mimi naona watu wanafanya vizuri, kuna maendeleo, lakini bado pia gap nyingine nayoiona ni kwenye swala la uwekezaji. Hatujapata watu ambao wameiamini gospel music industry kama maeneo mengine kama Nigeria au maeneo mengine kama Kenya. Kenya wanafanya vizuri sana, watu wameiamini gospel industry, wameiamini, wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana, wawekezaji wanapatikana, makampuni yanapatikana. Ukienda kule utasikia MTN wamefadhili, utasikia Safaricom wamefadhili event, wamedhamini event. Ukienda utasikia Airtel kule Kenya wanafanya. Airtel mwaka juzi au mwaka jana walimleta Kirk Franklin, lakini ukienda huku kwetu bado wanakwambia no religious things, we are not supporting religious things and all that. Kwa hiyo kuna kuwa kidogo kuna ugumu, tunafanya huduma hii kwa ugumu sana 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 sana, yeah.